Hatimaye kitendawili cha malalamiko ya abiria wanaotumia mradi huu wa mwendo wa haraka kimeteguliwa na mamlaka husika. David Mgwasa ni mkurugenzi wa kampuni ya UDART ambaye anautangazia umma kuhusu matumizi mapya ya mfumo wa kadi kwenye usafiri huo.
Chenyewe kinahusu uuzaji wa kadi za kusafiria. Kama mnaelewa kuwa tulikuwa tunatumia tiketi na tuna wiki kama nne za wiki kama nne, na mmeona pitfall ya kutumia tiketi. Watu wanatupa barabarani, wanafanya nini na nini, mashine zinasumbua na vitu kama hivi.
Juma Rajabu ni mkurugenzi wa Maxcom ambaye ndiye anayesimamia zoezi hilo la utoaji wa tiketi katika mfumo wa kadi.
Kero. Kwa hiyo mtu atakaponunua kadi hii shilingi 5,000 anaweza akaitumia mpaka wiki nzima bila kuhitaji kuongeza pesa katika kadi hiyo.
Rajabu ameongeza kuwa tiketi hizo za kadi zitapatikana kwenye vituo maalum vikuu ikiwemo Moroko na Gerezani.
Na hizi kadi zitakapokuwa zinatumika ni kwamba abiria atainunua na tutaanza kuuza hiyo kesho kwenye vituo vikubwa tunaita terminal ambazo ni Kimara, Ubungo, Moroko, Gerezani na feri pale Kivukoni. Na station ya Mbezi ambayo kwenye vituo vya mabasi vya Mbezi kwamba kutakuwa kuna fida kama mnavyofahamu, ambapo watu watanunua kadi na hii kadi itawezesha kupata unafuu wa kusafiri, ambapo kwa mara ya kwanza tutaweza kuitumia kadi ile nauli ya nafuu ambayo ilikuwa ni shilingi 800.
Star TV imezungumza na baadhi ya wananchi ambao wamepongeza hatua hiyo ya ujio wa mfumo wa kadi.
Kwa sababu hizi saa nyingine unakuta ukizikunja kunja pale katika mashine zinasumbua katika kutoka, lakini akileta hiyo kadi itakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa haikunjiki.
Punguza foleni kutokana pale tunapokatisha kuna kuwaga saa nyingine na foleni, alafu kunakuwa na nani una change zinakuwa zinaleta matatizo, lakini ukiwa na kadi yako ukipita ukaenda itasaidia.
Kwa mujibu wa mamlaka husika, kadi hiyo itagharimu shilingi 5,000 na kutumiwa kwa safari 8. Miongoni mwa changamoto ambazo zinaukabili mradi huu ni pamoja na mfumo wa tiketi. Kama ambavyo unashuhudia, abiria wanalazimika kupanga foleni ili kukata tiketi, lakini ukiwa na kadi yako utapita moja kwa moja hadi kwenye mashine na kuingia kwenye basi. Beni Mwanantala, Star TV, Dar es Salaam.